Yes, karibu sana kwenye exclusive interview. Niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE. Tunazungumza mengi sana katika soka na hapa utatoa comment yako kwa kile ambacho tunakizungumza. Pointi ya msingi, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Pia tunapewa udhamini mnene sana na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel. Blue Mondays, Jumatatu nzuri sana yenye furaha kwa sisi mashabiki wa Manchester United. Niko na chuma cha Mjerumani hapa, Ibrahim AMBOKILE, tupo Zainabu Restaurant. Ibrahim AMBOKILE, vipi kaka?
Kwanza nashukuru Mungu, la pili niwakaribishe sana Zainabu Restaurant, mabingwa wa kupika chakula bora kabisa kupata kutokea Tanzania. Wengi wanahangaika na kuteseka chakula vibovu wanakokula, lakini wacha mimi niwaambie tu kwamba Zainabu Restaurant unataka kuku choma, ng'ombe choma, mbuzi choma, chips yai, chips kuku, chips mishikaki, pilau, biriani, kila kitu unakipata Zainabu Restaurant. Kila kitu hapo nakipata kwa ubora wa hali ya juu, juice fresh, unataka maziwa. Tupo mkabala na uwanja wa KMC. Sawa, ukifika uwanja wa KMC tunapatikana hapa Zainabu Restaurant, ndio nguli wa kupika chakula bora kweli kweli. Lete maneno.
Zile siku za mechi zile watu wanahitaji madikodiko aje hapa.
Kesho kuna mechi ya Yanga na Dodoma Jiji KMC hapa. Huu ndio muda wa kufika kutandika chakula bora. Baada ya chakula unakwenda kutazama mechi. Amini nachokuambia, ukila chakula Zainabu Restaurant, unajua uwanja wa KMC bila kidaliwazi umalizi mechi. Bila kidaliwazi umalizi mechi. Si hakuna majukwaa. Kwa ukipata chakula bora ukaangalia game, wajua ulisikii. Safi kabisa.
Chuma cha Mjerumani, mara ya mwisho tuliongea kuhusu mchezo wa Simba kule CAF Champions League, ukaipa Simba 1%, Esperance ukaipa 99% chuma cha Mjerumani, na yaliyoenda kutokea ni yale yale ambayo ulikuwa umeyatabiri.
Yeah, nilisema lile sio kwa kubahatisha. Nilisema kwa sababu ya namna ambavyo mwenendo wa Simba ulivyo mpaka hivi sasa. Ni ngumu kuona umetoa sare na timu ya kawaida Mtibwa Sugar, eti ukashinde ugenini kaskazini na Esperance de Tunis. Nilijua Simba lazima ifungwe, na ndio maana nikasema mapema Simba ninaipa 1%. Hii 99 naipa Esperance kwa sababu bado ukijaribu kuangalia ubora wa mchezaji mmoja mmoja, Esperance wana ubora mkubwa sana. Sasa na ndio maana nikasema kwamba Simba ina possibility ya kufungwa, na nikatoa maelezo yangu. Simba ina changamoto ya kuweza kucheza bora kwenye maeneo yote. Maeneo yote. Narudia, Simba ina changamoto ya kucheza bora kwenye maeneo yote. Finishing ya Simba pua. Ligi ya mabingwa barani Afrika mechi tatu mfululizo imescore goli hili, imeruhusu magoli haya. Maana yake nini? Ni timu ambayo bado haina ubora wa kujilinda, haina ubora wa kufunga. Sawa? Na ndio maana nikasema Simba kwa hiki ninachokiona itakwenda kufungwa. Sasa mechi ya Simba na Esperance de Tunis, Benjamin Mkapa, Simba ninaipa 2% ya kuweza kushinda mchezo huo kwa sababu ya nje ya uwanja, sio kwenye pitch. Narudia, mechi ya Simba na Esperance de Tunis uwanja wa Mkapa, Simba ninaipa 2% kwenye 100% itashinda kutokana na nguvu ya nje ya uwanja, sio kwenye pitch. Kwa nini? Ubora Esperance ni mkubwa kuliko Simba. Huo ndio uhalisia. Kwa sasa timu zetu zinaanza kukaribia au kushabihiana madaraja na timu kutoka kaskazini kutokana na foreigners player ambao tumekuwa nao. Lakini kama mambo hayako vizuri kwenye management, timu hiyo lazima itateseka, na ndicho ambacho kinachotokea kwa Simba kwa sasa. Kila mchezaji ambaye anayekuja, tumeimbiwa hivi hivi, GUEYE, tumeambiwa GUEYE, GUEYE mkali. Sikilizeni, wamekuja wachezaji wana profile kubwa kuliko GUEYE Simba, wameondoka. Alikuja Kolibali, nani huyo? Striker kutoka Zambia. Sawa, Fred Michael Kublan. Alikuja na takwimu gani? Mukwala, Mavambo kaja MVP. Okejepha kaja MVP. Kwa hao unaoyaona haya ya kina GUEYE wa Vashanga ni ya kawaida. Ndio uhalisia. Huo ndio uhalisia, ni ya kawaida.
Lakini Ni mchezo mmoja tu, tusiwatafsiri kwa mchezo mmoja chuma cha Mjerumani.
Mimi kwangu Gueye na Koulibaly, namchukua Koulibaly.
Kublani.
Fred Michael Koublan na Gueye, namchukua Fred Michael Koublan. Fred Michael.
Kwa mchezo mmoja tu.
Nimemwona bado mzito, nimemwona anacheza mbali na goli, nimemwona na vitu vingi sana vya kitoto. Unaelewa vizuri? Yaani hajui kulitafuta box. Atalitafuta kwa KMC, Dodoma Jiji huku labda. Huko bado kuna kazi ya kufanya. Unaelewa vizuri? Yaani ni mchezaji ambaye anapenda kucheza kwenye touch line sana hadi ndani. Labda kama atabadilika kwa sababu nasema. Lakini walisa Ugei. Si Ugei ambaye akaonekana na nini ile Gueye? Wewe unamzungumzia Gueye?
Ndio wewe unamzungumzia.
Bado ni mchezaji wa kawaida ndani ya Simba. Kwa
Chuma cha Mjerumani, mechi ya marudio, unaona Simba Sports Club akienda kupata alama tatu, maana mpaka sasa ndio timu pekee katika hatua hii ya makundi hajaambulia alama hata moja.
of course inahitaji moyo, inahitaji moyo mgumu kukomaa kiume. Timu yako kama haijapata alama hata moja, maskini ya Mungu, kwenye mechi tatu. Na Simba haijapata alama hata moja ni kwa sababu ya siasa na albadiri. Unaelewa? Simba, madhara ya propaganda ndo haya yanaanza kutokea, kuzaliwa. Huwa napenda kusema kila siku, mpira ni science. Usidanganye watu. Yaani mpira ukidanganya watu kwenye picha na ukamata. Kwa haya ni matokeo ya propaganda. Simba ni matokeo. Na hapa bado subiri uone. Haya ni matokeo ya propaganda. Niliwaambia mechi tatu za awali Simba haitavuna alama yoyote, mnakumbuka? Mnakumbuka?
Mimi nakumbuka.
Haya ndiyo matokeo ya propaganda. Sawa? Mpira ni system, science, acha kudanganya watu. Kwa haya ndiyo matokeo. Unapoona paka watu wanakwenda kusoma albadiri. Haya, albadiri inafanya kazi.
Imewarudia wenyewe.
Yes. She, mpira science. Kwani Yanga hajapitia kipindi kigumu?
Pita sana.
Yanga wanapitia kipindi kigumu, Simba wana kila kitu. Uliona Yanga wameenda kusoma albadili? Yanga wanateseka, hawana hela, wanatembeza bakuli. Uliona Yanga wanaenda kusoma albadili? Hapana, wakati sikilizeni, mfumo bora ni huu. Na ndio maana niliwaambia watu, kwenye ligi ya ushindani Yanga ndio timu ya kwanza kuleta wachezaji wa level ya Afrika, ndio kina Mayele hao. Nitajia kwako wewe. Mauto za kubisha. Maana yake Chama afikiri level ya Fiston Kalala Mayele hata robo.
Chama Mwamba Lusaka.
Unaelewa? Yes, hafikii. Kwani Chama na kikombe ligi ya mabingwa Afrika? Sasa amewahi kufika nusu finali. Ndio nakuuliza mambo ya msingi sasa hayo. Amewahi kuwa top scorer. Ukiniambia Mayele striker, sikiliza, Chama si advanced playmaker. Karim Benzema anamzidi Ronaldo magoli. Mama mtataka mjifue, anacheza nafasi mbili tofauti. Nataka niwafundishe mpira. Na kuuliza wewe swali, Ronaldo amezidiwa magoli na Karim Benzema.
Ronaldo amefunga magoli mengi.
Sasa kwa nini? Ni advanced playmaker, attacking midfielder. Chama ni advanced playmaker. Una tupa kujifichia shehe, mpira science. So,
Wasiongelee kwamba yule striker huyu winga.
Mayele ni striker, si ndio? Chama si advanced playmaker, si ndio? Chama anao uwezo wa kumzidi Mayele magoli. Ndio maana kuuliza wewe swali, Lionel Messi kazidiwa magoli na Suarez namba 9. Sasa unataka kujifichia wapi? She, mpira upo hapo, wewe kadanganywa watu wengine huko. Unaelewa ninachokwambia? Unaelewa ninachokwambia? Huo ndio uhalisia.
Kwa hiyo Yanga ndio timu ya kwanza kuleta wachezaji daraja la kubwa la Afrika.
She, nisikilize. Msimu ambao Simba wanaongoza ligi mara 4 mfululizo, hawajawahi kuleta quality kama za Yanga. Yanga wanawashusha watu hapa msimu wa kwanza wanakwenda sawa finali, si ndio? Wanamshusha Juma Shabana na finali. Kisinda, Morocco, Swi Mayele, sawa, yani Kibangala. Wanamshusha Djigui Diarra hapa katoka chani semi final kama sitokosea. Wewe unakuja kuongea nini? Bisha fakti.
Njoo na hoja zako nikufunue.
Wale wakina Miquissone, wakina
Miquissone anakuja Simba kafeli Afrika ya Kusini. Alikuwa kwa mkopo Udisongo. Unaelewa? Unaelewa nachokwambia? Sasa kumbe nini? Morocco na Miquissone, Morocco anakuja na CV kubwa kuliko Miquissone ambaye anakuja Simba kutoka Udisongo. Morocco anakuja Yanga, ameshacheza fainali. Uongo kweli? Sasa unabisha nini? Leta ushabiki kweli. Ukiendelea kuwa mbishi, unaweza ukafungwa mechi zote ligi ya mabingwa msimu huu. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo inahitaji moyo sana kuwa na timu mbovu hatua ya makundi, haina alama hata moja. Haina hata alama hata moja. Haya ndio madhara ya wadau wa soka ambao walikuwa wanatafutwa kupongeza mambo ya uongo. Haya. Na wengine tupo nao kwenye media. Haya ndio madhara yake.
Simba inafeli kutokubali makosa yao.
Yes. Simba ina makosa, wanatafuta wadau waseme hii ndio timu kubwa Afrika inapaweza Afrika. We muhuni kabisa wewe. Hivi Simba inaweza Afrika? Makuna mmoja nimemsikia, unajua sisi Simba tumetawala soka miaka 7. Hivi Simba imetawala soka miaka 7 kweli Afrika? Miaka 7 imetawala. Maana halisi ya kutawala soka ni kuchukua vikombe wewe. Unanielewa? Sikiliza, acha na siasa za uhuni hizo. Maana halisi ya kutawala soka Afrika niwafundishe ni kuchukua vikombe. Unaposema Simba imetawala Afrika, kabatini kwa kuna kikombe cha ligi ya mabingwa au kombe la shirikisho? Hakuna. Maanake mpaka dakika hii timu ambayo imetawala Afrika msimu ulioisha ni Piramidi ambayo ilichukua ubingwa. Lakini mabingwa wa kutawala Afrika ni Ahly kwenye rekodi. Wafuate TP Mazembe, wanakuja Esperance, Mawidadi huko na Radia na kadhalika. Wewe unakuja kusema unapaweza Afrika. Umetawala Afrika miaka 7. Ulichukua ubingwa miaka 7 wewe. Yaani umetawala ubingwa kuisha robo finali. Ndo hayo mauongo hayo yanayoikandamiza Simba. Simba anapaswa kujua hakuna hicho kifanya, atakuwa kupambana zaidi.
Labda wametawala mara nyingi kwenye timu ya Tanzania, imefika level kubwa kwenye CAF Champions League.
Shehe, sikiliza. Kufika robo finali hata mara 100, kama hujachukua ubingwa wewe ni zero. Nakupa mfano mdogo sana. Lionel Messi ameanza kuwaka kombe la dunia hili. Lionel Messi na mafanikio yote aliyoyachukua, Argentina ilikuwa kufika finali? Yalikuwa ni mafanikio? Argentina baada ya kufika finali kuchukua ubingwa ndio akasema wow. Unaona kuna machozi ya furaha. Hivyo unatoa machozi ya furaha, umefika finali hujachukua ndoo, wewe umechanganyikiwa nini? Analia machozi ya furaha, amefanikisha lengo. Unaelewa? Kwa hiyo hakuna utawala wa competition yoyote ya klabu ambayo eti Simba imetawala Afrika. Sikilizeni, acheni uongo. Haijatawala Afrika Simba. Huo ndio uhalisia. Ndio hivyo.
Chuma cha Mjerumani kwa sasa tunavyoitazama Simba, nini ambacho kifanyike kuinusuru kwenda hatua sasa ya robo fainali kwenye hizi mechi ambazo zimebaki?
Unajua, najaribu kuwaza, najaribu kuiangalia Simba ya msimu huu. Wewe umesikia kuna nabii yote akasema
Yaani kuitabiria Simba?
hii Simba msimu huu tuombe dua. Msimu huu kwangu mimi kwamba nini kifanyike, labda wakalale Kawe kule kwa Mwamposa labda. Wewe mwana Mwamposa akasema chochote? Mwaka jana alisema Mwamposa akiangalia na giza tu. Ndio uhalisia. Wewe umeona Suguye akaongea Suguye? Wametulia watu hawaelewi.
Prophet anashindwa kuitabiria Simba
Washajua utatabiri utaumbuka. Kausha tu, acha timu ifungwe, ikishinda sawa. Kwa nini cha kufanyika ni wao wenyewe sasa. Wanazichangaje karata? Kwa sababu leo Simba mechi ya Angola ni ngumu sana.
dhidi ya Petro.
Mechi ya Angola ni ngumu. Simba inaweza ikawini alama 6 mfano, yani mfano hapa. Ishinde kwa Esperance, ishinde kwa Stade Malien. Hapo penyewe tunaomba dua. Unaelewa vizuri? Hapo pia tunaomba dua. Lakini kule Kumbuka wakati hauna alama yoyote, Stade Malien ni alama 7. Timu inayofuatia ina alama 5.
Hapo Stade ndo alionekana kama vibonde.
Sasa alama 5 wewe unaweza kumfunga yule jamaa ili uwe na 6. Angola, kwa maana ushinde michezo miwili hapa. Inawezekana kwa Simba hii? Kwa Simba hii akina Papendo, maana Papendo ndo limekamata mechi ya Prisons kule Mbeya. Alikuwa na power benki. Juzi tumeshika mtu mwingine huko naye. Anatangaza utamaduni.
Huko mimi sipo huko.
Kwa kumbe mnavaa siku hizi afu hamsemi.
Mimi huko sipo huko.
Wewe umevaa hapo? Hivi inaongeza nini kwenye mpira ile?
Mimi sina. Mimi sijui.
Ila gay. Hivi tu gay gwei.
Gwe.
Gwe.
Gwe si gwe. Pronunciation labda.
Kwa sasa ile wewe umevaa hapo.
Mimi sina bwana.
Naona ni shuti kavaa. Kumbe inaongeza kitu bwana.
Hiyo tusidiscuss.
Ko mwanangu siku hizi mnavaa yani siku hizi. Unadogesha.
Utamaduni ule.
Unadogesha yani.
Utamaduni kawaida.
Kwa ulivaa ngapi hizi? Zilikuwa 3.
Nimeziona mtandaoni.
Ko alivaa yani.
Chuma cha Mjerumani, nataka uniambie tofauti.
Umevaa.
Hapana, mimi sijavaa.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Mimi siwezi kuvaa, sio utamaduni wangu.
Papendo tulimshika na power benki Mbeya. Watu akashangaa jambo ana nguvu sana huyo. Inapigwa cross kunyanyuka hivi. Watu wakaiona. Kaambia oya, katoe. Akaenda kutoa. Kutoa aliporudi, akafanywa sabu. Bwana nenda nje. Sasa
Kumbe ni za namna fulani.
kwa siku hizi mnavaa uwanjani.
Wachezaji waanze kuchunguzwa.
Ndio nilikofikia.
Lakini utamaduni bwana.
Ila Simba.
Hivyo ndivyo ambavyo leo tumezungumza na Ibrahim AMBOKILE. Tumezungumza vitu vingi sana. Tuachie comment yako hapo chini. Subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko kwenye Instagram, Facebook na TikTok, JR Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Bwana, udhamini mnene sana tunapewa na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma. Wanakukaribisha sana kupata huduma bora unapofika pale Dodoma, iwe kikazi, iwe kwa activities mbalimbali. Wana accommodation nzuri kwa ajili yako, lakini pia chakula kizuri kwa ajili yako. Wana restaurant nzuri kabisa, bar kubwa ya kisasa pale, utapata vinywaji vya aina vyote, soft drink, hard drink. Wale ambao wanapenda cocktails zinatengenezwa pale, mocktail ziko pale kama kawaida. Kama unahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano, vikao, ziko pale Brand Hotel. Tembelea Instagram page yao sasa hivi kujionea mambo mengi kupitia @brand_hotel.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.